Alipofariki askofu huyu Frank Weston tunamwadhimisha kwa sababu ndiye mwanzilishi wa chama cha Scout hapa Tanzania, chombo ambacho aliona vema kiingie katika kazi za kuwaimarisha vijana, hasa baada ya kuwaona wamekuwa goigoi alipokuwa akiongozana nao katika safari ya vita kuu vya kwanza vya dunia. Katika vita hivyo Frank Weston hakuwa askari, lakini aliingia kuongoza kikosi cha wabeba mizigo na akaongoza watu zaidi ya 500. Na mwisho alipomaliza vita alimaliza akiwa na cheo cha meja. Na wakati huo aliona vijana kana kwamba wako legelege kidogo, na kwa hiyo akaona vema aanzishe chama hicho. Lakini pia tunamwadhimisha kwa kuwa yeye ndiye mwanzilishi wa mafunzo ya ufundi hapa Tanzania kupitia shule yetu kule Kiwanda mwaka 1924. Frank Weston tutakapoadhimisha siku ile tutamtaja katika mengi, lakini hapa tutaje hayo mambo mawili makubwa ambayo yatatanguliwa na maadhimisho mengine ya kiibada. Siku ya tarehe 17 ya mwezi Novemba tutakuwa na adhimisho kubwa hapa Magila, ambapo tutakuwa na wageni mbalimbali kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Zambia na maeneo mbalimbali ambayo Frank Weston alitumika hapa Tanzania, kijumlisha Newala, Masasi, Ruvuma, Njombe, Mbeya na maeneo mengineyo. Tunakuja pamoja kumshukuru Mungu kwa kazi kubwa na alama alizoziacha Frank Weston. Maadhimisho haya yatatanguliwa pia na gwaride la heshima litakalopigwa mahali hapa na chama cha Skauti Tanzania na skauti wote hao wakiungana pamoja kwa heshima hiyo kubwa. Lakini pia kwa kuwa mtu huyu alikuwa ni mtu aliyejaliwa na Mungu karama na vipawa mbalimbali, alianzisha maji ya baraka katika misitu ya Nilo, na huko kwa heshima kubwa kwa nchi yetu tumejenga kibanda cha ukumbusho mahali ambapo patakuwa na ibada za hija, na kwa hiyo kibanda hicho siku ya tarehe 6 tutakikabidhi kwa waziri wa maliasili na utalii ili kikawe heshima na alama kubwa katika nchi yetu iliyoachwa na Frank Weston. Tukitoka hapo tutakwenda mpaka Kizara, mahali ambapo pia Frank Weston ameacha alama kubwa na ni kanisa lililozidi miaka 100, nalo hilo tutaliingiza katika makumbusho ya nchi yetu hii. Tutatembea kilomita 178 kupitia vituo vyote ambavyo alitembea Frank Weston huko Kizara, Kuze, maeneo ya Misozwe, Magula, Kayamanga, Ubembe na mwishoni tutafika hapa tarehe 16, 17 tutafanya adhimisho hilo kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa aliyoifanya Frank, ambayo hata heshima unayoiona mahali hapa Magila kwa sehemu kubwa ni yeye aliyeweka. Tutaendelea kuwaombea nchi yetu, kila kituo tutakachokuwa tunapita tutafanya ibada, lakini katika ibada hizo tutaiombea nchi yetu na kuzungumza na wananchi ili waweze kushiriki vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja mbele yetu. Lakini pia tutakuwa tukishughulika na mambo ya tiba. Tutakuwa tunawasaidia watu walio katika dhiki wanaotokana na magonjwa ya mwili, lakini pia tutashughulika na magonjwa ya rohoni. Tutakuwa na makasisi watakao kuwa wanashughulika na watu wa aina hiyo, na wale ambao watakuwa katika shida kubwa na dhiki kubwa zinazohitaji utabibu wa kina, basi tutakuwa na magari pia ambayo yanaweza kuwaleta katika hospitali zetu hapa Muheza. Ni imani yetu kwamba Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi. Siku ya mwanzo kule Nilo tutakuwa na waziri wa maliasili na utalii na timu yake yote, lakini tutakapohitimisha hapa tutakuwa na waziri wa nchi shughuli maalum ofisi ya Rais Mheshimiwa Mkuchika, lakini pia tutakuwa na waziri wa katiba Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, na pamoja na wageni mbalimbali ambao tumeshatangulia kusema hapo mwanzo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wananchi wote wanaendelea kuheshimu na kuthamini uwepo wa dini. Amen.